Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena chimbo lako ni moja tu. Hapa ni Winner Media, sehemu pekee ambayo hujakosea kuweza kuamua kupachagua, kwa sababu taarifa zote kubwa za kimichezo unakuwa unazipata hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kama bado hujafanya, lakini kama umeshafanya basi nikupe pongezi zako za dhati, kwa sababu unakuwa unaendelea kupata taarifa zetu zenye uhakika asilimia zaidi ya 100, ukiweza kushuhudia kwamba taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo bila kuweza kupepesa macho huku na kule kwenye kutafuta taarifa. E bana, cha kufanya ni kitu rahisi, subscribe na kushabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi ukiwa umeweza kufanya hivyo, utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu, kwa sababu utakuwa na upata ujumbe ambao ni kama notification kwenye simu yako kuambia kwamba kuna taarifa mpya, nao unaweza kuitizama. Niandikia hapo maoni yako, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania? Kama uko Afrika ya Kusini, kama klabu ya Yanga, basi niandikie uko Afrika Kusini maeneo gani, na kama uko Tanzania ama uko nje ya Tanzania, basi niandikie unasikiliza taarifa hii kutoka wapi, tukiweza kushare mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo. E bana, unafahamu ya kwamba klabu ya Yanga si kwamba umeweza kuona wale ambao wako pre-season ukahisi kwamba ndio tayari klabu ya Yanga imemaliza usajili. Yanga bado wapo kwenye usajili na unaambiwa wanakwenda kutambulisha nyota takriban watatu ambao wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, kwa kile kinachoelezwa kwamba wanakuja kuongeza nguvu katika eneo lile la ushambuliaji hususani na eneo la ulinzi ambao pia limeonekana kidogo kuweza kulegalega kwa kipindi cha nyuma. Sasa kuna taarifa ambayo klabu ya Yanga ameweza kutangaza kwamba jezi mpya za Yanga zitazinduliwa rasmi wiki ijayo, yani Jumatatu ya tarehe 29 mwezi huu. Msafara wa Yanga utarejea nchini Tanzania ukitokea Afrika ya Kusini siku hiyo hiyo ya tarehe 29 ambao watakuwa wakirudi Tanzania. Wiki ya Mwananchi itazinduliwa rasmi Jumatatu tarehe 29 ambapo utaweza kuona zile shamla shamla ambazo zinaweza kuaga zinatokea wakati kuelekea ile inaitwa Yanga Day. Kwa hiyo utaweza kushuhudia makubwa. Lakini story nyingine kubwa zaidi ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga, hapa nazungumzia Bernard Morrison. Morrison mapenzi yake na Tanzania ni makubwa kabisa. Bernard Morrison anataka kuwa mbunge akipata uraia wa Tanzania. Bana, Bernard Morrison atangaza nia kama endapo atapata uraia nchini Tanzania, basi anaweza kuachana na kazi yake ya kucheza mpira na kujikita na siasa moja kwa moja. Anafunguka kugombea ubunge na kuwa moja kati ya wabunge wa Tanzania. Je, ungependa Morrison katika maeneo ambayo hupo hawe mbunge wa sehemu yako? Basi muombee neema zaidi aweze kupata kile kinachoitwa uraia wa Tanzania ili aweze kufanikisha hicho ambacho amekuwa akiweza kukitamani kuweza kukiona kikitokea katika siku za karibuni. Na unafahamu kuwa Bernard Morrison ni moja kati ya watu ambao wanaipenda sana Tanzania toka alipoweza kuzungumza hii si kauli yake ya mara ya kwanza. Japo si mchezo wetu na Kaizer Chiefs, ni maandalizi ya msimu wa pre-season, ila mimi ningetamani tulibebe kombe hili. Hadi Gamondi nimemwambia ikiwezekana tulibebe tukafanya paredi Tanzania. Tuanze msimu na paredi ya Toyota Cup, na inawezekana kabisa. Hayo ni maneno ya Ali Kamwe akiweza kumwambia kocha Miguel Gamondi wapambane siku hiyo ya Jumapili, wahakikishe wanaondoka na lile kombe ambalo Yanga wanasema kwamba wanalihitaji kuweza kulichukua, ikiwezekana waweze kurudi Tanzania. Jean Ahoua ni kama Pacome Zouzoua. Jean Ahoua mchezaji mpya wa klabu ya Simba anafananishwa na Pacome. Yamekuwaje tena?
Kocha wa ASEC Mimosas Julien Chevalier amesema ya kwamba wapinzani wakubwa wa Stella di Adjame aliyotokea Charles Ahoua ameliambia chanzo chetu kuwa kiungo huyo jina lake litaimbwa sana na mashabiki wa Simba kutokana na ubora wake. Tayari washaanza kumfananisha na Pacome kutokana na ubora ambao yuko nao, lakini unafahamu shughuli ya profesa huwa mara nyingi haizungumzi kwa mdomo, huwa inaonekana mapema kabisa, zaili shaili ukiweza kushuhudia. Unaona bana. Yanga wenyewe wanakuambia kwamba wapo tayari kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Kaizer Chiefs na wamepanga kabisa kwamba waweze kuhakikisha wanashinda mchezo huo. Wananchi bado Magoma anataka kile ambacho anachokitaka. Mzee Magoma bado ameendelea kushikilia kile kinachoitwa msimamo wake juu ya klabu ya Yanga. Moja kati ya kauli ambayo ameisema mzee Magoma, anasema ya kwamba mimi nimeipambania klabu ya Yanga, nimechangia usajili wa wachezaji, sasa wakati huu wa matunda nataka tule wote matunda, sio wanakula wachache, na mimi nataka niwe mmiliki wa klabu kwa kununua hisa. Sasa hivi yanatumika mabavu tu, hakuna utawala wa sheria. Kwenye mkutano wanaenda wanachama watano, wanalipwa 20,000, wanaitikia kila kitu ndio, hakuna anayeweza kuhoji. Unaona bana, mzee Magoma na yeye anataka kuanza kula matunda ya nchi, anataka kuweza kuwekeza ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Je, mwana Yanga huko tayari kuweza kushuhudia kumuona mzee Magoma akiweza kuwekeza ndani ya kikosi chao? Anasema ya kwamba pale Yanga kuna makundi, ukionekana wewe siasa zako zinaenda kinyume na wao, wanakuweka pembeni. Mimi siwezi kuwa mtumwa wao hata siku moja. Nitaendelea kusimama kwenye katiba kwa sababu siwezi kwenda pale klabuni kwa sababu nimeomba serikali inilinde. Sasa nikienda pale wakati nimeshawasha moto, si itaonekana nimejitakia? Mimi nimekataa kutumika kama wengine, hauwezi kuona nimekaa pale nasubiri viongozi wanipe 200. Mzee Magoma akiweza kuendelea kuzungumza juu ya kauli yake kuhusiana na hiko kinachoendelea kwa sasa katika klabu yake ya Yanga, juu ya kile kinachoitwa kwamba ni kwa namna gani ambavyo anajitahidi kuweza kutetea ugali wake. Issue ya Kinzumbi na klabu yake ya TP Mazembe na dili lake la kwenda Yanga huenda likafufuka kwa mara nyingine tena, kwa sababu Philippe Kinzumbi amekataa na ametaka kuvunja mkataba na klabu ya Raja Casablanca baada ya kusaini mkataba wa awali ambao ilikuwa kinyume na sheria. Kinzumbi atarejea katika klabu yake TP Mazembe. Je, ni wakati sahihi wa Yanga kuweza kurudisha yale maamuzi yake kwa Kinzumbi ili kuweza kumpata ama waendelee na mipango yao? Kinzumbi alikuwa ni moja kati ya target ambazo klabu ya Yanga ilipanga kuweza kumsajili ndani ya kikosi chao. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona lolote inaweza likatokea. Dirisha la usajili bado liko wazi na kila mmoja nafasi yuko nayo.